Uwe nasi. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nasi tunasema asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako, e Bwana. Jina lako litukuzwe, e Yesu Kristo. Ufalme wako ushuke mahali hapa, e Bwana. Mapenzi yako yatimizwe juu ya neno lako takatifu, e Bwana. Ututakase na ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Ututakase na ile kweli, kwa maana neno lako ndiyo kweli. Kweli yako itutakase siku ya leo, ituweke huru, tufungue, ituweke salama, e Bwana. Tutakase na ile kweli, kwa maana neno lako ndiyo kweli. E Baba, uzungumze nasi siku hii ya leo kupitia neno lako takatifu, e Bwana. Fungua vifungo ambavyo vimefungwa, e Bwana. Ufalme wako ushuke. Kiti chako cha rehema kipo mahali hapa, e Bwana. Umeketi kwenye kiti chako cha rehema, e Bwana, ukimjalia kila mtu rehema hiyo na neema hiyo, e Bwana, apate kufunguliwa, e Bwana, apate kufunguliwa, e Bwana. Daima uwe nasi Bwana, uwe nasi daima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika Biblia yako vizuri kabisa, shika notebook yako. Jaribu kwenda haraka haraka, kwa hiyo jitahidi sana kutega sikio ukisikiliza maneno ya Mungu na pia kwenda kuyachunguza maneno hayo kama kweli yako sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo andika, chukua notebook yako, andika. Na baadaye utakapotoka hapo uende pia ukajifunze, ukafungua Biblia ukasome maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiyachunguza chunguza maandiko kama watu wa Beroya, ni kujua kama maandiko hayo yako sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama una notebook unaweza kuandika kichwa cha habari, hofu ya Mungu iletayo toba ya kweli na msamaha wa dhambi. Hofu ya Mungu iletayo toba ya kweli na msamaha wa dhambi. Hofu ya Mungu iletayo toba ya kweli na msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama una Biblia yako, Brother Maungo, naomba ufungue kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7, ukiwa umeshika mic. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Na pia Brother pale Ephraim, naomba ufungue hiyo Mithali ambayo kwenye Biblia ya English imeandikwa Proverbs chapter 1 verse 7. Proverbs chapter 1 verse 7. Ni mstari huo huo na kitabu hivyo hivyo. Hii ni lugha ya Kiswahili na hii ni lugha ya Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu.
Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Ndio. Asante. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau
Hekima na adabu.
hekima na adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kumpatia mic brother mwenye Biblia ya English na tuambia Proverbs chapter 1 verse 7. Tusomee hapo.
Proverbs verse 1, Proverbs chapter 1 verse 7, the word of God starts that the fear of the Lord is a beginning of knowledge. Fools despise wisdom and instruction.
Naomba urudie kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza, mstari wa kwanza urudie.
Praise Lord.
Amen.
The fear of Lord is the beginning of knowledge.
Asante hapo hapo. Asante. Biblia ya Kiingereza inaambia kwamba the fear of the Lord is the beginning of knowledge.
Of knowledge.
Biblia ya Kiswahili inaambia kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo nimetumia Biblia ya Kiingereza na Biblia ya Kiswahili. Kitu ambacho nilikuwa nakitaka ni ile neno fear kwa Kiingereza. Ukichukua direct, yani ile moja kwa moja, unaweza kuketi brother. Ukichukua moja kwa moja tafsiri ya moja kwa moja, hebu mnisaidie, tafsiri ya moja kwa moja ya fear ni nini? Uoga ama hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uoga ama hofu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati nimeenda kuangalia kwenye kamusi ya Kiswahili, kamusi ya Kiswahili niambia kwamba nilipoona hofu, nikaenda kuangalia na kamusi ya Kiswahili nione maana ya hofu. Na kwenye kamusi ya Kiswahili umetofautisha baadhi ya hofu, wanakuambia kuna hofu nzuri na kuna hofu mbaya. Kamusi inaniambia kwamba hofu mbaya huleta manunguniko, huleta kujutia jambo fulani na kulichukia jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hofu nzuri huleta heshima, huleta utiifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufuata maagizo. Kwa hiyo wakatenganisha kwamba kuna hofu nzuri na hofu mbaya. Tuko sawa sawa? Tuko vizuri hapo? Kwa hiyo tukichukua tafsiri ya moja kwa moja ya fear ambayo ni hofu, tukipachika pale kwenye kumcha Bwana ambayo ni sasa na hofu. Kwa hiyo ni hofu ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hofu ya kumcha Bwana. Ningependa nianze hivi kuweka msingi ndani mwako ili ujue ni hofu ya aina gani ambayo tunaizungumzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwamba ni hofu ya namna gani ambayo tunaizungumzia hapo. Sikia. Unapojenga mahusiano yako na Mungu, hofu ya Mungu inajengeka ndani mwako. Hujanielewa? Nasema hivi, unapojenga mahusiano yako mazuri na Mwenyezi Mungu, hofu ya Mungu inajengeka ndani ya maisha yako. Siku ya Jumatatu usiku nilikuwa na wenzangu hapa, nikashika neno nikawaambia kwamba mke akijenga mahusiano yake mazuri na mume wake, ndani mwake kunajengeka hofu kwa mume wake, ambayo hofu hiyo sio hofu ile mbaya, ni hofu nzuri ambayo inaleta heshima na utiifu. Atakwambia, sikia rafiki, siwezi kukaa kwenye vikoba mpaka muda huu, mume wangu na hofu ya mume wangu. Sikia, sio kwamba anamwogopa mume wake kwa ubaya, hapana. Anajitambua kwamba ameketi katika position ya kuwa mke, inafaa yeye awahi kurudi nyumbani ili amrekebishie mume wake, kama ni chakula ama ni aina fulani. Kama ulikuwa unakaa na marafiki zako muda mrefu na mnakaa mpaka saa 6 usiku mnapiga story, ghafla mazingira yanabadilika, yule rafiki yako wa kike ama wa kiume anaolewa ama amepata mume au mke, au kapata mume au mke, ghafla muda wa kuonana naye unapungua, anakwambia nina hofu na mume wangu au na hofu ya mke wangu. Maana yake kuna heshima ndani mwake ya kumuhofu mume wake, ama anamtii mume wake au mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sawa sawa? Madaka hapo vizuri. Haleluya. Ndio maana hofu ikijengeka ndani mwako inaleta heshima na utiifu kwa Mungu. Ukianza kumhofu Mungu na hofu ya kumcha Bwana ikijaa ndani mwako, unaanza kuwa na heshima kwa Mwenyezi Mungu na unaanza kuwa na utiifu kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawaambia ndugu zangu kwamba saa nyingine mkinipanga kuhubiri Injili, siwezi kuchukua muda mwingi sana kuandaa neno, maana najua neno lipo. Na saa nyingine naweza natembea kwenye notebook zangu, naweza kana na masomo zaidi ya 20 yapo mengi tu. Shida sio somo, shida ni hofu ya Mungu liko ndani mwangu kukimbilia madhabahu. Nitatenga muda mwingi sana wa kuomba rehema na neema mbele ya Mwenyezi Mungu ili kwenda kusimama katika madhabahu yake, maana na hofu ya Mungu, sina hofu ya neno ambayo nitaliandaa, maana neno lipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitalitoa mtashiba, lakini lazima niwe na hofu ya Mungu, kwa sababu ile neno likikaa kwangu, nisipolipokea kwa utiifu mzuri, nitatoa neno ambalo sio sahihi na nitakulisha vitu ambavyo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji ukiwa na hofu ya Mungu, huwezi ukasimama tu kwa kuwa ni zamu yako ya kuimba, au huwezi ukaenda tu kuongoza sababu ni zamu yako kuongoza. Hapana. Lakini ukiwa na hofu ya Mungu ndani mwako, unakuwa na utiifu na heshima. Utiifu maana yake nini? Kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Maana saa nyingine unaweza kuwa unaimba na saa nyingine unaweza kuwa umeongozwa kuimba, lakini Mungu amekupa maelekezo fulani katika huo uimbaji uyafanye. Usipokuwa mtiifu, wale watu wataimba kwa mazoea, kwa sababu nyimbo ni nzuri au inasikitisha sana, au sababu kinanda kimepigwa string kinaenda polepole sana, ukaanza kuwaza kuhusu misiba kutoa machozi. Hapana, lazima uwe una hofu ya Mungu ndani mwako, ambayo nyimbo ile ikiimbwa Hofu ya Mungu iko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi mtii Mungu kama huna hofu ya Mungu ndani mwako. Huwezi. Huwezi mtii Mungu kama huna hofu ya Mungu ndani mwako. Huwezi kabisa. Sikiliza. Msalabani kuna vitu vingi sana ambavyo vilishughulikiwa msalabani. Na ukiangalia kwa undani unakutana na vitu vingi sana. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja ambacho kilishughulikiwa. Kitu kikubwa ambacho kilishughulikiwa ni wewe kutolewa katika ile position, ile mahali ambapo shetani alikuweka. Maana baada ya Adam na Hawa kutenda dhambi katika bustani ya Eden, wakatolewa katika ile sehemu mamlaka ambayo walipewa. Hivyo Yesu akaja akafa msalabani ili damu yake imwagike, urudishwe katika sehemu ile ambayo utakiwa uwepo na mamlaka yako. Na mamlaka moja ambayo Mungu ameiweka ni mamlaka juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kwamba tunatawala pamoja na Yesu Kristo, ina maana dhambi lazima ufike katika kiwango fulani ambacho dhambi haiwezi kukutawala wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wewe ndio mtawala wa dhambi. Dhambi isikutawale, haiwezi kupeleka kupeleka kuna huko, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika kwenye mamlaka fulani ambayo uko nayo, dhambi haiwezi kukutawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiuangalia msalaba, uangalie pia kwa design hii kwamba nimerudishwa katika mamlaka ambayo dhambi haiwezi ikanitawala. Haleluya. Halo. Hebu mtikise jirani yako hivi. Mtikise jirani yako, mtikise, wewe mtikise jirani yako hata kama amesinzia. Mtikise, maana naona kuna wengine wamekaa position kama vile ya kula ugali. Mtikise jirani yako. Haleluya. Mwambie wewe unatawala. Dhambi haiwezi kukutawala. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kitu ambacho kilitokea pale bustani ya Eden baada ya wale jamaa kula ile tunda, dhambi ilizaa laana. Dhambi ilizaa nini? Laana. Nikizungumzia kuhusu laana, wengi mna ile akili ya kwenye movie. Umeona movie za Kinigeria au za Tanzania, umelaaniwa. Kuna mtu labda ana kitu fulani cha ajabu, labda kama ni ukoma ama nini. Ni sahihi, inaweza ikawa hivyo. Lakini pia laana maana yake kutokufanikiwa. Kutokufanikiwa katika mambo ambayo Mungu amekusudia wewe ufanikiwe nayo. Kwa hiyo usiangalie tu laana kwa mtindo wa kitu ambacho kinaonekana kwa macho yako mawili, kama ni majipu yamekutokea hapana. Lakini pia angalia kwa maana nyingine kwamba kutokufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sababu unaweza usifanikiwe kwenye ndoa, unaweza usifanikiwe kwenye ajira hata kama umepata ajira, unaweza usifanikiwe kwenye uchumi hata kama uchumi unao, unaweza usifanikiwe kwenye mambo ya kimungu kwa sababu ya laana. Cheki. Saa nyingine watu wanaugua magonjwa sio kwa sababu ya mapepo, hapana. Halo? Saa nyingine, nimesema saa nyingine kuna magonjwa watu wanapata sio kwa sababu ya mapepo, hapana, ila kwa sababu ya laana ya dhambi walizozifanya. Sikia, dhambi yako wewe ndio itakayopeleka motoni, na dhambi ya wazazi wako ndio itakayowapeleka wao motoni. Umeelewa? Huwezi kwenda motoni kwa sababu ya dhambi ya baba yako, hapana, ila utateseka kwa sababu ya laana ya dhambi aliyotenda baba yako. Mmenielewa? Hamjanielewa? Sikia. Kila mtu ana dhambi za kwake. Mose una dhambi yako na huyu ana dhambi yake. Natoa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa cheki. Wewe Mose, huyu Melikizi ni mtoto wako, si ndio? Dhambi zako ni za kwako. Ukienda motoni utahukumiwa kwa dhambi zako. Ila kuna dhambi ambazo unaweza ukazifanya, ile dhambi ikaachilia laana, ile laana ikamtesa mtoto wako Melikizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana utakuwa makini sana.
Sababu hujui kitu ambacho unakifanya kinaathiri mpaka uzao wako. Kwa hiyo sio kila magonjwa chanzo chake ni mapepo. Sio kila magonjwa chanzo chake ni mazingira, hapana. Sio kila magonjwa chanzo chake ni uzembe wako, sababu saa nyingine ni uzembe wa mtu. Kama usipoweka neti kwa nini usiumwe malaria? Bwana Yesu asifiwe. Kama usipoweka neti kwa nini usiumwe malaria? Imani ni uzembe wako. Si ndio? Sasa saa nyingine ukaenda sehemu nyingine na watumishi ndio unakosea sana. Unaanza kukemea pepo wakati hujui chanzo cha kitu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana saa nyingine unaweza kukemea pepo, pepo likatoka. Baada ya pepo kutoka, lazima umuulize Roho Mtakatifu kuna kitu gani hapa? Ili kama chanzo ni dhambi, yule mtu atubu apate kumrudia Mwenyezi Mungu, ili ile pepo isiweze kurudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuonesha kwenye maandiko. Kuna vitu vinashughulikiwa kwanza, dhambi kwanza inashughulikiwa na mtu anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti mmoja, sitamtaja jina, ile alikuwepo hapa, binti mmoja alikuja, nikawa nafanya maombezi yule binti. Na yule binti akapona. Pepo likamwacha na akafunguliwa kutoka kwenye ugonjwa wake. Na akawa vizuri kabisa, akawa na furaha. Ila kwa kuwa nilikuwa nafahamu, nikamwambia, sikiliza wewe binti. Kumbe wewe ni sikiliza wewe binti, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia sikiliza wewe binti. Unamfahamu fulani na fulani, kijana fulani? Akasema ndio. Nikamwambia ni nani wako yule kijana? Akacheka. Kipindi hicho nilikuwa bado ni natepe. Kwa mambo mengi nilikuwa nafahamu, sio? Kwa unaweza kukutana na watu sehemu fulani ukakausha ukakaa kimya, si ndio? Kwa nilikuwa namfahamu vizuri yule binti. Nikamwambia fulani fulani nimekutana naye siku fulani ndani yako. Na fulani mwingine na yule mwingine akaanza kucheka. Nikamwambia sikiliza binti, acha uasherati. Sababu nijua ugonjwa ambao ulikuwa unamtesa ni kwa sababu ya dhambi alizokuwa anazifanya. Akacheka, nikamwambia nenda kwa amani. Lakini baada ya muda na kuchunguza na kuangalia, nikaona amerudi katika mambo yake alikuwa anayafanya. Ghafla akafungwa na giza. Ile kwamba umepona, unatembea vizuri, una afya nzuri kabisa, unakula vizuri, haimaanishi kama hujafungwa. Maana unaweza ukafungwa usione ufalme wa Mungu. Unaweza ukafungwa usione utukufu wa Mungu ndani mwako, ukaona giza, na maana hata kanisani haji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kafungwa na giza, haoni utukufu wa Mungu, hauoni. Haoni nuru ya Mwenyezi Mungu, haioni. Sababu anaona sasa hivi anatembea vizuri, yuko vizuri kabisa, haumwi, yuko fit kabisa, anaweza kupiga hata push up 15, yuko vizuri kabisa, haona yuko salama. Inasikitisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Kwa hiyo sio kila magonjwa chanzo chake ni nini? Ni mapepo. Nyingine ni dhambi ulizofanya. Hebu fungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20. Chukua maiki. Biblia hapa inazungumzia juu ya yule jamaa anaitwa Gehazi. Gehazi na nabii Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wafalme ya Pili 20 nasema.
Wacha ngoja kwanza utasoma mstari wa 27. Wacha nirahisishe hii kwa ajili ya muda. Sikia. Gehazi alikuwa mtumishi wa nabii Elisha. Kuna mtu mmoja akaenda kuomba uponyaji, akaenda kwa nabii Elisha kwa ajili ya uponyaji. Alipofika pale kidogo naye akawa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akaambiwa aende akajioshe ili ule alikuwa na ukoma, ili ukoma wake upate kuisha, si ndio? Alipoambiwa akaenda kajioshe, akaanza kutafakari sana, mimi niende kajioshe. Watumishi wangu wameenda kajioshe, akaenda kujiosha. Alipopona akaenda kwa Elisha, nabii yule alimwambia kajioshe. Akasema nimeamini kwamba wewe kweli ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ameandaa zawadi kwa ajili ya kumpatia yule nabii Elisha. Elisha akakataa zile zawadi. Kumbuka lazima yule mtumishi wake wa Elisha ambaye ni kijakazi wa Elisha lazima alikuwa pale. Anaona haya mazungumzo. Ghafla yule jamaa akaondoka na zile zawadi. Alipoondoka nazo yule Gehazi akaondoka nyuma ya nabii Elisha, akakimbia kumfuata yule jamaa. Akamwambia kwa uongo sasa, akamdanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma mstari wa 27. Mstari wa 27 unasemaje? Mstari wa 27 unasema hivi. Yule jamaa alipochukua zile zawadi kutoka kwa yule jamaa, aliporudi sasa kwa nabii Elisha, nabii Elisha akamuuliza umetoka wapi? Akamwambia nilikuwa hapa hapa. Ni dhambi ya pili, alidanganya. Alisema nilikuwa hapa hapa, wakati hakuwa pale. Akamwambia moyo wangu ulikuwa na moyo wako, Nimekuona ukichukua vile vitu ambavyo mimi nilivikataa. Kwa hiyo sikia, ukoma ambao ulikuwa kwa yule jamaa utakurudia wewe. Sikia, sio yeye peke yake. Soma mstari wa 27.
Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka.
Basi sikia, yaani hiyo inatosha. Ukoma wa Naamani utakushika wewe Gehazi na uzao wako. Hivi mnaelewa vizuri? Kosa alifanya mtoto wa Gehazi? Hakufanya mtoto wa Gehazi. Dhambi alifanya Gehazi mwenyewe. Lakini cheki laana ya dhambi imekula mpaka vizazi vyake. Kesho kutwa kama babu yako mababu ndio Gehazi, na wewe unazaa mtoto ana ukoma, unadhani ni pepo, kumbe ni dhambi aliyofanya babu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikutishe, nisikuogopeshe. Hii ni habari njema, kwa sababu tunaposoma Agano Jipya tunakutana na Yesu Kristo aliyetundikwa msalabani, na Biblia inaniambia katika Wagalatia kwamba amelaaniwa mtu yule aliyetundikwa msalabani. Yesu Kristo alikwisha laaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo laana tena haina nguvu ndani mwako. Ile kwamba laana iko kwako inakutesa mpaka leo, lakini siku ya leo kwa kuwa umelisikia neno la Mungu inasema hivi, Yesu alikwisha laaniwa msalabani, kwa hiyo laana yako imeondolewa. Kwa hiyo ni jukumu lako kuenenda kwa Yesu Kristo kwa imani na kwa neno na kwa matendo. Matendo maana yake nini? Unapokwenda kwenye maombi unasema Mungu Yesu Kristo, hii laana ambayo nililaaniwa, alilaaniwa baba yangu imeishika mpaka mimi, haina mamlaka kwangu kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona Gehazi ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari za Miriam na Haruni, Hesabu sura 12 yote, soma habari ya Miriam na Haruni, walikuwa ni watumishi pamoja na Musa. Sikia, wakaanza kusema maneno ya kumsema Musa, sababu Musa alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakaanza kumsema Musa mtumishi wa Mungu. Bwana akasema nao akawaambia, kwa nini mnamsema mtumishi wangu Musa? Hamjui kwamba naongea na manabii kwa ndoto na kwa maono, lakini Musa naongea naye uso kwa uso. Bwana akaachia ghadhabu kwa Miriam. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akaachia ghadhabu kwa Miriam. Hofu ya Mungu ijengeke ndani mwako unapofanya kazi ya Mungu. Mungu anaweza kaachia ghadhabu ndani mwako ikakutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia kwamba Mungu hupitiliza laana kuanzia kizazi mpaka kizazi. Mungu. Soma kitabu cha Kutoka 20 sura mstari wa 5. Kutoka sura 20 mstari wa 5 soma. Kutoka sura 20 mstari wa 5.
Biblia inasema, Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ndiyo. Anapitiliza. Rudia.
Nawapatiliza wana
Anapatiliza wana maovu ya baba zao
maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne
hata kizazi cha tatu na cha
cha wanichukiao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona ni kitu cha hatari sana. Maovu ya baba zao, dhambi iliyozaa uovu ndani yao. Mungu anapitiliza laana kizazi mpaka kizazi. Sikia. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana kuona vijana wa kiume na wa kike wakitoa mimba. Unaweza ukacheka ukasema, kwa nini umesema vijana wa kiume na vijana wa kike?
Nasema hivi nikimaanisha kwamba kwa sababu wewe unaweza ukawa hujashika ile mimba kwa sababu wewe ni wa kiume, lakini ile kwamba ulishiriki kutoa mawazo ya hiyo mimba kutolewa, maana yake ulishiriki katika utoaji wa ile mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Sakina ndio daktari pale zahanati, ndio anakupa dawa na kukutibu, kwa hiyo yeye ameshiriki katika utoaji wa hiyo. Kama mlikaa kwenye kikundi mkaanza kujadiliana, unajua sisi ni watu fulani wa fulani, kwa hiyo tufanyaje sasa na vitu vinaonono vimesikika kwenye TV? Sasa tutoe hii, tuitoe. Mbona fulani alitoa na wewe katoe? Mmeshiriki wote katika dhambi, kwa sababu tunaangalia ya hapa, hatuangalia mbeleni. Nani anakuambia kwamba kwa kuwa unayo hiyo ujauzito huo, kwa kuwa unao, na kwamba ukiondoka ukaenda sehemu nyingine huwezi kufanikiwa? Nani amekwambia? Nani amekwambia kama wewe ni mwanafunzi na umeshika huo ujauzito shuleni? Nani amekwambia kwamba ukienda ukalea mtoto kazaa kwamba hutaendelea tena na masomo? Nani alikwambia? Nimeona mabinti wajasiri walioshika mimba kwa upumbavu wao. Upumbavu ni kutumia akili kidogo ulizokuwa nazo, lakini wakasema mimi sitoi, nimefanya kosa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hofu ya Mungu ilikuwa ndani mwao. Nimefanya kosa mbele ya Mwenyezi Mungu, nitakwenda kwetu, nitazaa, nitalea. Na amerudi shule mpaka sasa hivi ana degree. Nimewaona wapo. Nimeona watu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu kwenye madhabahu wanaimba, lakini ghafla wakafanya makosa, wakafanya uzinzi na uasherati, wakamkosea Mungu, na ile mimba ikatungwa ndani ya matumbo yao. Ingawa kanisa liliwasema, kanisa likawatenga, kanisa likawasengenya, lakini Yesu hakuwasengenya. Aliendelea kusema nao kwenye mioyo yao, usitoe, usitoe, nenda kalee, tubu. Akalea mtoto mkubwa, na saizi bado anamtumikia Mungu kwa utukufu ule ule, zaidi ya utukufu na utukufu na utukufu. Sasa nani aliyekuambia kwamba kwa kosa ulifanya wewe hapa umeamua kutoa hiyo mimba? Nani aliyekuambia? Biblia inaniambia kwamba Mungu hupatiliza laana kizazi hadi kizazi. Unaweza kuona ni hali ya kawaida kwako kwa sababu umefurahi sasa, hauna ujauzito ndani ya tumbo lako, na ukienda kupima uko sahihi kabisa, na utaenda labda utapata ajira au kama ni mwanafunzi utaendelea na masomo, lakini hujui kitu ambacho kimekugharimu kikubwa sana. Umeleta mtafaruku mkubwa sana kwenye uzao wako. Unaweza kuolewa ukazaa vizuri kabisa, hamna matatizo. Cheki watoto wako, cheki watoto wako, sababu sijui hiyo dhambi uliyoifanya ni laana gani imepita pale, sijui. Sasa kama ni laana kuto kufanikiwa, unashangaa watoto wako hawafanikiwi kwenye ndoa zao, wanaomba maombi na maombi ukemea pepo, kumbe ni dhambi ilipenya pale, mpaka mtumishi wa Mungu afunuliwe kwamba toba, toba inahitajika, toba, toba, toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio toba itakapopenya pale ilete msamaha wa dhambi. Na saa nyingine umetubu kwa Mungu, si ndio? Lakini bado kuna kitu kinakuhukumu ndani mwako, kinakushitaki ndani mwako. Shetani amebeba hati ya mashtaka, anakushtaki kwa mambo ambayo ulikwisha yafanya ni maovu, ukayaacha, ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, lakini shetani anatembea na kopi ya mashtaka. Sikia, hana mamlaka ya kukushtaki wewe, kwa sababu Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 Biblia inaniambia hivi, hati ya mashtaka ilikwisha kubomolewa msalabani. Haleluya. Kwa hiyo kama ulikuwa unaendelea kushtakiwa na ulikwisha semezana na Mungu, nimekupa neno la kusimama kwenye maombi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ukuwa unatengeneza na Mungu vizuri na injili hii imechoma mpaka mioyoni mwako, leo utatengeneza na Mungu. Ukishatengeneza na Mungu, unaambia Mungu, hati ya mashtaka ilikwisha kubomolewa msalabani, siwezi kushtakiwa. Ni wakati niko Dar es Salaam napigiwa simu naambia kwamba kanisa limeshtakiwa. Limeshtakiwa kwa makosa ambayo Yesu asifiwe. Na wamelishtaki kanisa kutokana na makosa aliyofanya, si ndio? Kwa makosa aliyofanya, kwa wanalishtaki kanisa kwa makosa haya. Lakini yamkini ametengeneza la Bwana. Sikia, unapoingia kwenye maombi wala hutaki kukemea chochote. Unaambia Mungu, sio ni kosa. Wanatushtaki kwa mambo ambayo sio ni kosa lolote. Na haki ya mashtaka ilikwisha kuongolewa msalabani. Mwambie wewe shetani, huna mamlaka ya kutushtaki sisi. Tuna haki mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa. Haleluya. Kwa hiyo binti, angalia sana. Tunza ujana wako. Kama umefanya kosa, ni kweli umefanya kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu kingine ambacho kinawasumbua vijana wengi sana ni kumkaribia Mungu na kukaribia mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kumkaribia Mungu na kukaribia mahusiano iko ndio kitu ambacho kinawasumbua sana. Kila mara wanapokuja kanisani, Mungu anajaribu kuwavuta kwa Mungu, lakini ukitoka nje wakutana na yule mtu wake anashindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye makosa kama aliyofanya mimi. Nikajitahidi kuingia kwenye utumishi na kwa mahusiano ambayo haikuwa katika wakati wake. Brother anaimba amesema kila jambo lina wakati wake, na wakati unapofika ni wakati sahihi, huo huo utafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usianze kuingia kwenye mahusiano wakati wakati wake hujafika. Itavuruga mahusiano yako na Mungu, itavuruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Itavuruga kabisa mahusiano yako kwa Mungu. Na nimeona watu ambao walikuwa kileleni wakimtafuta Mungu, ghafla wanaingia kwenye mahusiano, wanashuka, wanaporomoka, na hata kanisani hawaji. Kwa nini? Dhambi imeweka wigo, imeweka giza ndani mwao, hawaioni nuru. Na ghafla unapoanza kukimbilia mahusiano wakati unafanya huduma, unashangaa unaporomoka chini. Lakini lazima Mungu akupe neema ya kutambua kwamba, unamwambia sikiliza sasa, nakupenda sana ndani ya moyo wangu, ila nampenda Yesu zaidi. Unaambia sikiliza brother, nakupenda sana lakini nampenda Yesu zaidi. Na hofu ya Mwenyezi Mungu ndani yangu, namwogopa Mungu. Akasema hamna shida, kama umeokoka na mimi nitaokoka. Ambia okay, twende kwa Yesu. Akikubali sawa, lakini saa nyingine anakubali kukutega wewe, aone kweli una hofu ya Mungu. Na saa nyingine atajaribu kukucheki kama kweli uko sahihi, na atakusumbua sumbua, ila ikifika muda ataanza kukubali kile ulichokuwa nacho. Atakwambia kweli wewe ni Mungu, wewe una Mungu ndani mwako, una Mungu wewe, una Mungu. Akati alikuwa anakusumbua. Najua kwa vijana ni shida sana, kwa sababu moyo wako umekwisha penda na mwili wako ambao ni hekalu la Yesu Kristo umekwisha vurugwa. Huoni, usikii, utambui chochote. Lakini nguvu za Mungu zikusaidie siku ya leo. Utakapokwenda kuvuruga mahusiano ambayo hakuletei faida ndani mwako na ni sio wakati wako, Mungu akutie nguvu kuweza kusimama katika hilo jambo. Usifanye makosa aliyofanya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pale mwanzoni nilikwambia kwamba sio kila magonjwa chanzo chake ni mapepo. Nyingine ni dhambi. Fungua Mathayo 9:2. Fungua Mathayo 9:2. Mathayo 9:2 haraka haraka. Ili tuende kuomba.
Biblia inasema, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani.
Ndio.
Na Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru.
Inatoa.
Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende?
Asante, asante, asante. Yesu alipomuona yule jamaa hawezi kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipomwona yule jamaa hawezi kutembea, alimwamuka, alimwambia kwamba nyanyuka utembee Bwana, nyanyuka. Alimwambia hivyo.
Baba
Alimwambiaje? Soma Biblia, alimwambiaje?
alimwambia, Jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Alafu alipomwambia vile nini kilitokea? Waandishi walikuwa wanampinga, si ndio? Ila baada ya hapo akanyanyuka jamaa akatembea zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alimwangalia jamaa yule, akaona imani ya wale watu ambao walikuwa juu wamemshusha chini. Akajua kinachomtesa ilikuwa ni dhambi, ndio ilikuwa inamtesa yule jamaa. Akamwambia umesamehewa dhambi zako. Ile kwamba akamwambia umesamehewa, maana toba ilifungua vifungo ambavyo vilikuwa vimemfunga katika mwili wake. Ghafla akapokea uponyaji wa dhambi na uponyaji wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ingekuwa mapepo, Yesu angesema pepo, pepo, pepo chafu mwacheni huyu mtu, pepo angetoka, angekuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnamkumbuka yule jamaa ambaye alikuwa ameketi kwenye kisima cha maji akisubiri malaika aje avitikise atibue yale maji ili aende kuingia apate kupona, lakini kulikuwa hamna mtu wa kumshusha chini. Yesu alipomuona akamwambia, brother, nyanyuka utembee. Akatembea. Ukiendelea kusoma pale mbele, Biblia inasemaje? Yohana 5, Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, alipomuona akamwambia hivi, sasa unaona unatembea, usitende dhambi tena, kwa sababu ukitenda dhambi yatakurudia mabaya zaidi ya haya. Tuko salama. Unajua kwa nini nakwambia maneno kama haya? Nakwambia maneno kama haya kwa sababu kuna watu wana kiburi. Na saa nyingine ukiwaambia nje ya kanisa unasema brother, unanihukumu, unanihukumu, wewe ni mtakatifu sana, unanihukumu, unanihukumu. Sasa ni bora nikwambie sasa hivi, ukikataa kutengeneza na Mungu kivyako, kitu ambacho kinakupata baadaye usilalamike sana, ila ujue tu, usisumbue wachungaji. Ili ukienda kwa mchungaji, nilifanya hiki, nilifanya hiki na hiki na hiki, ndio kimeletea laana hii na hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni hatari. Watu sasa hivi ukiwaambia neno la Mungu kuhusu toba na kutubu dhambi zao na kuacha dhambi zao na kumrudia Mwenyezi Mungu, wanakuambia unawahukumu, unatuhukumu, unatuhukumu brother. Unatuhukumu. Nikicheka kwenye mtandao siku moja katika jiji la Israeli, na mashoga wanafanya sherehe zao, mashoga na wasagaji na mabinti wale wanaitwaje? Ndio wasagaji, mabinti. Wasagaji wamefanya sherehe za kitamaduni zao. Kwa wametanda mji mzima wa Israeli, wametanda, wanasherehekea sherehe yao. Na nikaona mtumishi mmoja wa Mungu amesimama anahubiri Injili na anambia hivi, msipotubu dhambi zenu mtaenda motoni. Wanasema unatuhukumu, unatuhukumu, unatuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Anawahukumu, anawaambia neno la Mungu lilo la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu aturehemu. Toba inakaribisha ufalme wa Mungu ndani mwako. Biblia inasema kwamba tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ina maana kuna hali fulani ambayo ukitubu na ukamrudia Mwenyezi Mungu, repent, change your mindset, badilisha mtazamo wako unaofikiri sasa hivi. Mfikirie Bwana na neno lake linasema nini. Kwa ghafla unapotubu, ufalme wa Mungu umekaribia. Unaposhuka, ina maana usipotubu maana yake nini? Maana yake ukishuka uweze kushukia kuna kitu kinazuia. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa siku moja alituambia kwamba Petro aliwaambia baada ya watu kuona wananena kwa lugha, wakaanza kuuliza hawa jamaa mbona wanaongea lugha zetu ambazo tunawafahamu. Petro akasimama akawaambia. Petro akawaambia, wakamuuliza Petro, tuwawezaje kutenda mambo haya? Maana Petro aliwahubiria Injili ikaingia mpaka moyoni mwao, kama siku ya leo Injili ya leo inavyoingia moyoni mwao. Petro akawaambia hivi, wakamuuliza Petro, tuwezaje kufanya mambo haya? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Cheka alipoanza, tubuni mkabatizwe mpate kupokea kipawa cha Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake nini? Mgeukieni Bwana wa majeshi, mwende mkabatizwe mpate kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukiendelea pale mbele anasema kitu cha ajabu sana. Anasema kwa maana ahadi hii ni kwa watu wote. Kwa hiyo inaweza kawa ni ahadi kwako, ikakaa tu ahadi ikakaa hapo, ila usipochukua hatua huwezi kuipata hiyo ahadi.
Ile kwamba amesema mtajazwa Roho Mtakatifu na kwa lugha mpya, kwamba ni ahadi. Kama usipochukua hatua huwezi kuipata hiyo ahadi. Ile kwamba amesema kwamba tuna mamlaka juu ya mapepo na nguvu za giza. Ile kwamba usipochukua hatua huwezi kupata hiyo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aha. Halo. Unajua kuna hofu ya Mungu katika utoaji wa sadaka iletayo utiifu na usikivu wa maelekezo kwa Mungu. Hofu ya Mungu katika utoaji wa sadaka iletayo utiifu na usikilivu. Angalia stori ya Anania na Safira katika Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 11. Walikuwa wameenda kumtolea Mungu sadaka ya shamba lao. Wamefika pale wanakutana na Petro. Anania anadanganya kwamba Mungu ndio amewapa maelekezo kuleta hiki, akasema sicho. Yaani amedanganya. Ameleta kitu kiasi kidogo ambacho kile alichoelekezwa kuleta. Akaanguka akafa. Akaja mke wake naye akadanganya hivyo hivyo, dhambi ya uongo, akaanguka akafa. Kuna baadhi ya mistari kwenye Biblia nikiisoma natetemeka, naogopa. Hofu ya Mungu inakaa ndani mwangu. Sikiliza kijana, sikiliza sister, siku ya leo. Mimi sijui ni kitu gani ambacho kipo ndani ya moyo wako. Mimi sijui. Ila Mungu anajua. Ile ninachokijua mimi ni kuongoza wewe ili upate kutengeneza na Bwana. Upate kutengeneza na Yesu Kristo. Upate kutengeneza na Mungu aliye hai. Sikiliza. Tuna muda mchache sana hapa duniani. Yamkini kabisa hapa tuna miaka kadhaa na kadhaa. Lakini nitapenda sana ukiishi duniani kama uko mbinguni. Usifanye mtoto wako ukapata shida kwa sababu ya dhambi ulizozifanya. Na laana ikapitilizwa mpaka kwenye kizazi mpaka kizazi. Lakini neno zuri ambalo nimekupa siku ya leo, ukianza kuomba toba na kumpa Mungu rehema na neema, ukimaliza kumbuka kwamba hati ya mashtaka imekwisha gongomelewa msalabani. Kwa hiyo shetani hana mamlaka ya kukutesa. Dhambi haina mamlaka ya kukutesa. Dhambi haina mamlaka ya kukutawala kwa sababu hati ya mashtaka imegongomelewa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Makosa yote yamegongomelewa msalabani. Iko damu ya Yesu isafishayo makosa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kiko kiti cha rehema ambacho ukikusogelea, kiti cha rehema kimejaa damu. Kiti cha rehema kina rehema, kinakupa neema ya kumsogelea Mwenyezi Mungu. Natamani watu wawe na hofu ya Mungu, wakifanya kazi kwa hofu ya Mungu. Ukija kanisani kwa ajili ya kumsikiza Mungu na kuwa na hofu ndani mwako ya kutengeneza maisha yako. Sikia, haijalishi umetoa mara ngapi hizo mimba, haijalishi umeshiriki mara ngapi, mimi sikuhukumu. Yeye anakupa neno la Mungu ambalo limejenga imani ndani mwako ili upate kusimama katika nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana usipolisikia neno hili unaweza usilisikie sehemu nyingine yote. Lakini siku ya leo neno limekuja kwa ajili yako. Ili utakapokwenda mbele za Mungu upate kutengeneza sawa na usirudie kufanya hilo kosa tena. Maana ukirudia yatakupata makubwa zaidi kama neno la Mungu linaposema. Sikiliza wewe kijana. Yamkini wewe ni mlevi, unakunywa pombe kiasi cha kupindukia, au unavuta sigara na bangi. Unaweza kuwa ni kawaida kabisa. Ila ule udhaifu ambao utaingia ndani mwako unaweza ukapitilizwa kizazi mpaka kizazi. Kesho kutwa unazaa mazao watoto na wenyewe wanakuwa na mashida ya figo na mapafu. Kumbe ni laana ya uvutaji wako wa sigara, ni laana ya unywaji wako pombe wa saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umekugharimu mpaka kizazi mpaka kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo Yesu Kristo anataka umsogelee karibu yake, umwambie Bwana, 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 unitakase kwa ile kweli, maana neno lako ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Simama kwa miguu yako taratibu. Wote kanisa zima tutasimama kwa miguu yetu taratibu, na wote kama kanisa tutasonga mbele. Wote kama kanisa tutasonga mbele. Na wote kama kanisa tutasonga mbele. Wote, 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 wote. Hadi wapiga vyombo wasonge mbele. Waimba kwaya wasonge mbele. Tutaimba wote pamoja. Mike nitatumia mwenyewe. Tutaimba wote pamoja. Wote tusonge mbele. Utaomba toba kwa ajili yako, utaomba toba kwa ajili ya kanisa. Songa mbele wote taratibu, usiogope.
Labda ndio mara yako ya kwanza kusonga mbele, wala usiogope. Songa tu vizuri, taratibu taratibu. Sikia, tutashikana mikono sio tu kama ni tamaduni, hapana, ila ishara tu ya umoja, na tuna nia mamoja ndani ya mioyo yetu. Tunashikana mikono kwa ishara ya kunia mamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tushikane mikono, tutaimba pamoja. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti, magoti napiga pa hai, nisamehewe. Kiti chako cha rehema Bwana, kiti chako cha rehema nakitazama, nakitazama Bwana, nakitazama Bwana, na magoti napiga pale, magoti napiga pale, magoti napiga pale, ishara ya toba, ishara ya kusarenda, ishara kwamba nimekuja kwako Yesu Kristo, ishara nimekuja kwako Yesu Kristo. Sijaja kwenye dini, sijaja kwenye kanisa, nimekuja kwako Yesu Kristo, unisamehe. Sema tena tena, kiti chako cha rehema, kiti cha kiti, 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 kiti chako cha rehema Bwana, ishara ya utawala wako wa rehema na neema, kiti chako ambacho damu ilimwagika, e Bwana, tunakitazama iko kiti e Bwana, tunakitazama iko kiti e Bwana, tunakuja mbele zako e Bwana. Tumetoa mimba nyingi sana, tumetoa mimba nyingi sana, tumetenda dhambi nyingi sana, kanisa limekuchukiza e Bwana, uturehemu, uturehemu, utusamee, utusamee, utusamee. Samehe, oh, nakuita Yesu, imba, imba, niseke, unapozuru, unapozuru wengi, usinipite Bwana. Twende tena, twende tena, twende tena, tumwite Yesu. Sema Yesu, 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 Yesu. Ndani mwako kama unasikia kuomba, anza kuomba. Ndani mwako kama unasikia kunena, anza kunena. Ndani mwako kama unasikia kulia, wewe lia tu. Ndani mwako kama unasikia kumwomba Mungu, basi omba kwa Mungu. Ndani mwako kama unasikia kukemea, basi wewe kemea. Ndani mwako, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu karibu ndani mwangu. Mwambie Yesu nirekebishe, mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Damu yake ikutakase, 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 damu yake ikutakase. Nenda mbele za Mungu kwa toba, nenda mbele za Mungu kwa toba. Nenda mbele za Mungu kwa toba, nenda mbele za Mungu kwa toba, nenda mbele za Mungu kwa toba. Toba maana yake repent, rudi, badilisha mtazamo wako, nenda mbele za Mungu kwa toba. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tumekuuzi e Bwana. E Bwana uturehemu, Baba utusamehe e Bwana, uturehemu e Bwana, utusamehe e Bwana, uturehemu e Bwana, utusamehe e Bwana, uturehemu e Bwana, utusamehe e Bwana. Tumekutenda dhambi e Bwana, tumetoa mimba e Bwana, sana e Bwana. Baba uturehemu e Bwana, Baba uturehemu e Bwana. Tumefanya kwa mazoea, tumenenda kwa mazoea, tumetubu kwa mazoea, tumetubu kidini, lakini siku ya leo tunakuja mbele zako e Bwana. Hatutubu kidini, tunatubu e Bwana kibiblia inavyosema, neno lako linavyosema e Bwana. Baba utusamehe, Baba utusamehe, Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumezini mbele zako e Bwana, tumetembea miungu mingine e Bwana, utusamehe, utusamehe. Tumeshiriki katika utoaji wa mimba, tumeshiriki e Bwana katika usengenyaji, utusamehe, utusamehe.
Yes, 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 yes. Utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, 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 yes. Mwambie shetani, mwambie shetani, hati ya mashtaka, hati ya mashtaka ipo msalabani. Hati ya mashtaka hana mamlaka ya kushtaki. Shetani hana mamlaka ya kushtaki. Yes, yes, yes. Sema kwa kinywa chako, sema, sema, sema. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Mwambie shetani hawezi kushtaki kanisa hili, hawezi kulishtaki kanisa kwa makosa aliyofanya na watu wengine, hawezi kushtaki kanisa hili. Mwambie shetani, hati ya mashtaka, huna mamlaka ya kunishtaki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, yes. Haya, futa, futa hiyo laana, futa hiyo laana, futa hiyo laana, futa hiyo laana, futa, futa, futa kwa damu ya Yesu, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya. Yesu alikwisha laaniwa msalabani, huwezi kulaaniwa, huwezi kulaaniwa. Futa laana, futa, futa, futa. Yes, yes, yes. Futa hiyo laana, futa laana, futa, futa, futa laana. Yes, yes, yes. Ndio Bwana, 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 ndio Bwana. Oh, asante Yesu, asante kwa utukufu wako Bwana, asante kwa toba yako Bwana ambayo amefungua madirisha ya kimbingu Bwana. Asante juu ya dada yule na kaka yule Bwana ambaye akapokea uponyaji wake Bwana. Asante kwa utukufu wako Bwana. Asante Bwana, asante Yesu, asante kwa msamaha wa dhambi. Asante Bwana, asante kwa ajili ya kanisa lako Bwana, asante kwa ajili ya watu wao ambao wameamua kutengeneza na wewe, wametengeneza na wewe, kanisa limetengeneza na wewe, limetengeneza na wewe, limetengeneza na wewe Yesu. Yes, asante Bwana, asante Bwana. Achilia vipawa vyako, achilia vipawa vyako, achilia vipawa vyako Bwana, achilia vipawa vyako, achilia vipawa vyako, achilia vipawa vyako, achilia vipawa vyako. Watu wa vyombo, watu wa vyombo, naomba msonge mbele, mkipiga vyombo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Achilia vipawa vyako, achilia vipawa vyako, achilia vipawa vyako, achilia vipawa vyako, achilia Bwana. Watu wa vyombo, naomba msonge mbele, achilia nguvu zako, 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 achilia Bwana, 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 achilia, achilia, achilia. Yes, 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 yes. Jaza Roho Mtakatifu, jaza, jaza, jaza Roho Mtakatifu. Nguvu, nguvu, nguvu. Yes, yes, yes. Achilia moyo kwa Bwana. Achilia, achilia moyo kwa Bwana. Jiachie kwa Bwana. Jiachie kwa Bwana. Jiachie kwa Bwana. Nguvu ya toba, nguvu ya toba, nguvu ya toba, nguvu ya toba, nguvu ya toba. Jiachie kwa Bwana. Sikia, zungumza na Mungu. Zungumza, zungumza, zungumza na Mungu. Zungumza na Mungu. Wewe zungumza na Mungu. Ongea na Mungu wako. Yes, ongea na Mungu wako. Ongea, ongea. Nguvu ya toba. Yes, yes, yes. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Daka, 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 daka. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Yes, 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 yes. Yes, Bwana. Kiti chako cha rehema kiko mahali hapa Bwana. Yes, yes. Asante Yesu. Ndiyo Bwana. Mguse kila mtu. Mguse kila mtu. Yes. Mguse kila mtu Bwana. Mguse kila mtu Bwana. Mguse kila mtu Bwana. Mguse kila mtu. Mguse kila mtu. Mguse kila mtu. Yes. Sema hey, hey, yes. Unapozuru wengine Shetani ni mtu ajabu sana. Naamini kabisa ndani ya moyo wako umempelekea Mungu vile vitu ambavyo vilikuwa vinakusumbua. Lakini shetani naweza kumuita mtu ambaye ana chokochoko sana. Atakufuata, ataanza kukushtaki na kukumbusha makosa yako. Anapoanza kukumbusha makosa uliyotenda, mwambie Yesu Kristo alishanisamehe msalabani. Mwambie nimekwisha samehewa na uweze kunishtaki. Mwambie tu hivyo. Mwambie hivyo. Utashangaa sauti hiyo ya ibilisi inatoweka ndani mwako. Sababu ndivyo neno la Mungu linavyosema. Mungu amekwisha kusamehe, jisamehe na wewe. Mungu anaweza kukusamehe lakini wewe usijisamehe, na wewe mwenyewe jisamehe. Shetani asikustaki. Asikustaki shetani. Haleluya. Sasa tukarudi katika uwepo wa Bwana kwenye viti vyetu, tukaketi taratibu katika uwepo huu wa Bwana.